Moja, mbili, tatu, tunaondoka.
Kosti sio ile ndio maana.
Tunaondoka. Kosti sio ile, kosti ni ipi? Kosti ni ipi?
Kama leo imekuwa sana.
Yaani Kosti tu wamefunga leo tatu, mnasema Kosti sio ile. Mechi iliyopita wamefungwa tatu, au unasahau wamefungwa tatu na Fountain.
Fountain.
Kwa hiyo hii ndio hiyo Kosti unayoiulizia wewe. Kosti iliyofungwa na Fountain, iliyomfunga Singida, ndio sisi leo tulioifunga tatu humu ndani.
Hizo mbinu za mwali ni Pep au?
Yanga imeanza upya. Yaani leo tu siku moja kazini, Pepe Moalin, Shwaboy amecheza dakika za kutosha, Mwanengo amecheza, Damaro amecheza, Shehani amecheza, Yao Kwasi amecheza, Boka amecheza. Oya. Bwana, huyu ndo kocha tulikuwa tunamtaka sisi bwana. Pedro angetukausha damu. Pedro. We Pedro amemng'ang'ania tu mchezaji huyo. Jamani, Okelo amechoka, mfanyie hesabu. Yeye yuko tu na Okelo. Afu sababu zake sasa. Kamtoa Yao Kwasi, kamleta Buba. Yaani unamtoa fullback, unamleta mshambuliaji si winga. Huyu ndo kocha tulikuwa tunamtaka sisi. Moalin ameonekana kwenye mpira wa nchi hii, ameonekana akiwa KMC, ameonekana akiwa Azam FC. Anakuja tu Yanga siku ya kwanza, ameonekana ameachiwa timu, tumeshinda 6 dhidi ya Ken Gold. Huyu ndo Pep Moalin tunayomtaka sisi.
Kwa mwanzo mwisho leo mlikuwa hamna pressure.
Yaani huyu kocha angekuwepo zile mechi back to back za Simba, saizi Mangungu kelele zingekuwa nyingi. Yaani Simba washukuru Pep amechelewa kuja kwenye hii timu ya Yanga. Moalin anajua mpira vibaya. Sasa yule ndio kocha tunayomtaka. Mechi ya leo mmemwona Shwaboy anakaba, anashambulia, anakaba, anashambulia. Mechi ya Dodoma Jiji mtamuona Faridi Musa amezaliwa upya. Mechi inayokuja ya FA ya JKT Tanzania kwenye shamba la mpunga mtamuona Kibwana Shomari. Huyu ndio kocha ambaye tunataka kila mchezaji ajihisi ni sehemu ya mafanikio ya timu, ni sehemu ya timu. Na kwa huyu kocha anavyoelekea, kama hizi mechi zote zilizobaki akitupa unbeaten ya 50 akafikia rekodi ya Nabi ya unbeaten 49, aachiwe timu msimu unaokuja. Kwa kiwango hichi cha Pep, kwa sababu ni kocha anasifiza kuwa head coach.
Nyie hamchelewi nyie.
Salamu hizi tunatuma kwa Engineer Hersi. Kama itakupendeza huyu Moalin aachiwe timu msimu unaokuja, aongezewe wachezaji wa kutosha. Tena hata tusihangaike kwenda kutafuta wachezaji mbali. Wachezaji wako hapa hapa Tanzania. Singida pale kuna wachezaji wetu tunawasubiri. Tukichungulia chungulia pale
Chobwedo
TRA kuna wachezaji tunawasubiri. Sasa Chobwedo akija Yanga ata struggle.
kivipi?
Kwa sababu kuna Faridi Musa hapa katikati moto atauwasha. Kuna Pacome Zouzoua kwenye winga. Max Nzengeli muda huo ukumbuke anajua kucheza kama winga.
Akienda kule
Alan Okello anaweza kucheza kama winga. Akienda Simba atapata nafasi, ila kwa Yanga hawezi akapata nafasi. Ni mchezaji mzuri na daraja lake ni daraja kubwa, lakini hana nafasi ya kucheza Yanga. Hana nafasi ya kucheza Yanga. Ni mchezaji mzuri tunamheshimu, na jana alitaka kutapisha watu dagaa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini kwa Yanga hii hatuna nafasi ya Chobwedo. Engineer tuongezee wachezaji, amwache Pep Moalin. Kwa sababu sio lazima kocha awe mweupe, kwa sababu kuna watu tumekariri kocha lazima awe mweupe. Miskovic, Simba pale wamepita makocha karibu watatu. Hakuna anayemzidi uwezo Seleman Matola. Ila kwa sababu Matola ni ngozi nyeusi, unamuona sijui amekuja Pantev, sijui amekuja Robertinho, sijui amekuja Sven van der Broek. Engineer ampe timu Moalin.
tumalizie ile Kevo. Baada ya Simba kutangaza uwanja wao kwamba wanarudi hapa KMC, ulisema kwamba na huku kama vile hawataki, wanataka kwenda Amani. Hizo taarifa zilikuwa ni za kweli?
Sasa Simba ni mfamaji, aishi kutapatapa. Wakati ligi inaanza alikuwa niko naye Chamanzi. Akawahi akaja KMC, akakimbia KMC akaenda Isamuyo kwenye shamba la mpunga. Wamelitetea wachambuzi pichi nzuri, wameenda wameweka mpaka video zao portrait ili kuonyesha tu umma kwamba uwanja ni mzuri. Wamecheza mechi moja baada ya dabi, uwanja umewashinda. Wachezaji wanaanguka kila wakidribble mipira haiwezi kufanya dribbling. Sasa hizi wamehamia hapa KMC. Sasa hapa KMC unapokuja ndo tunavyokupokea. Nasikia washaandika barua kwenda kwenye shirikisho la soka la Zanzibar, wanaomba kwenda Unguja. Sikufichi memo mpaka ligi inaisha, Simba watakuja kuibukia Majimaji Songea. Kwa hii tabia ya wao kuwa mama uwanjani, kuna siku wataibukia Majimaji kule Songea, kama sio Majimaji Songea, wataibukia katika dimba la Samora pale Iringa. Mkiwafumbia macho hawa mpaka msimu unaisha, watakuwa na viwanja vya nyumbani 9.
Konye
Wana tabia kama za mwanamke shangingi.
na maana wamesema wao kwamba ndo wanamalizia hapa mechi zao.
Bwana, wale ni mshangazi. Jeshini kule wameona biashara hakuna, acha waje kudanga mjini. Mjini hapa patawashinda, wataenda kula urojo. Urojo ukiwashinda sasa wataenda kule Mbinga. Bwana, sisi Yanga tumeridhika. Kosti tumempiga kipigo alichokihitaji. Walisema wakifika dakika 60 wajapata goli wanaondoka. Wajaondoka, na hii ndio Yanga. Mwenzio akinyolewa zako tia maji.
Coast ashanyolewa. Waambieni Dodoma Jiji. Waambieni kabisa Dodoma Jiji. Mwenzao ashanyolewa, zao watie maji. Na Dodoma